Thank you.
Asante sana.
So Neal first came to Tanzania in 2010.
Neal alikuja kwa mara ya kwanza Tanzania 2010.
It was a life-changing experience for him.
Ilikuwa ni kubadilisha maisha juu ya maisha yake.
When he came to Tanzania, it was like he was coming home.
Alipokuwa kuja Tanzania alikuwa anajiona kama anakuja nyumbani.
He dedicated the rest of his life to serving the students here,
Alitoa maisha yake yote kwa ajili ya kutumikia watoto hapa
and he never stopped working to help them succeed.
na kuacha kwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba wanafanikiwa.
There were many things that Neal loved about Tanzania,
Kuna vitu vingi Neal alipenda kwa ajili ya Tanzania,
but most of all, he loved you, the people of Tanzania.
lakini zaidi ya yote anapenda nyinyi wote wa Tanzania.
He admired the strength and kindness of his brothers and sisters.
Alipenda jinsi mlikuwa mkitoa kama kaka na dada.
He was so happy and honored to be called Mollel Senior.
Alifurahi sana kuitwa Mollel Senior,
I'm sure you could see that in his big smile.
lakini unaweza kuona kwa jinsi anavyotabasamu sana.
So alifanana na Masai.
He resembles Masai.
The best thing we can all do to honor Neal,
Kitu ambacho kushughulikia maisha ya Neal,
and many of you have said this today,
na watu wengi mmesema hii siku ya leo,
is to try to carry on his legacy,
tuendelee kusukuma mbele gurudumu hili
his legacy of hard work and generosity.
ya kufanya vitu kwa bidii na kwa ustadi,
I can tell you the Reneal Board and I will do our best.
lakini nakumbuka na Reneal na bodi nzima tutafanya kwa ubora zaidi tena,
And we ask that you join hands with us to continue Reneal's mission.
na tunaomba tuunganishe nguvu pamoja ili tuweze kusukuma hili gurudumu.
I want to share with you a small blessing that our family received during Neal's last days.
Nataka tusherehekee baraka kidogo ambayo familia tulipata kabla ya kifo cha mume wangu.
One of his nurses, Mr. Sam, was from Tanzania.
Mmoja wa manesi wake alikuwa anaitwa Sam kutoka Tanzania.
So it was very unusual for us to meet people from Tanzania in our place.
Na inakuwa ni adimu sana kukutana mtu ambaye katika taaluma hile katika nchi yetu ambayo ni Tanzania.
So it was almost like a miracle.
Ilikuonekana kama ni muujiza tumefanyika kwetu.
I was so thankful
Nishukuru sana.
that Neal heard a few words of Kiswahili
Neal alikuwa maneno machache sana Kiswahili
and he received one last special Tanzanian handshake
na akapokea mkono wa mwisho wa Tanzania
before he left this earth.
kabla hajaondoka katika dunia hii.
He really loved the handshake in Tanzania.
Alikuwa anapenda sana jinsi mnavyosalimia nyinyi kama Watanzania.
So Tanzania was there even at the end for him.
Lakini pia Tanzania ilikuwa kwake mpaka hapo alipokuwa maisha yake yanaondoka.
I want to close by saying how much joy
Nataka nimalize kusema jinsi gani na furaha ndani ya moyo wangu
that each of you have brought to Neal's life.
kwa kila kitu ambacho kila mmoja ameleta katika maisha ya Neal.
Just know that he loved you
Jua kwamba aliwapenda sana
and he knew how much you loved him.
na alijua vyema jinsi gani pia nyinyi mnampenda yeye.
And may God bless you all.
Mungu awabariki sana nyinyi wote,
And may God bless Tanzania.
na Mungu abariki